Majina anaitwa Asha Mbarku Hassan, nasoma skuli ya Kiuyu Minungwini, naishi mjini Kiuyu, na tukichelewa tunapigwa. Sasa tunaomba tujengewe skuli hapa kijijini cha mjini Kiuyu. Tunaomba tujengewe skuli na sisi, maana skuli kwanza iko mbali, tukifika tunatiwa adabu kama hatujapata namba asubuhi pale. Kwa hiyo na sisi tunaomba tujengewe skuli. Tukifika tunachelewa sana hasa, maana tukifika watu washasoma, si tunatoka mbali, tukifika watu washasoma, hatupati tena kusoma mpaka tutafute mwenzetu atusaidie.
Naomba tuwekee sekondari karibu, kwa sababu ni mbali sana, changamoto ambayo inapelekea mtu kukata skuli mapema na kuhiari kuolewa, kwa sababu inakuwa ni mbali sana, watoto ni wadogo. Kwa hiyo tunaomba tuwekee sekondari japo form 1.
Kwa jina naitwa Herati Juma Hamadi. Mimi sisi tunakwenda skuli, tunaambiwa tuende saa 11, kwa sasa tunachelewa, hatupati namba, kila siku tunapigwa. Kwa hivyo tunaomba tujengee sekondari hapa. Sasa huwa tukaenda watu washaanza soma, hatupati kusoma, twachelewa. Twatutele wengine wanahama kwa kuwa hawawezi mwendo, washahama. Kwa kuwa washahama wakotele.
Wanafunzi kutokana na ile usumbufu wanaopata kila siku kwa masafa wanaokwenda, ni kunafikia baadhi ya wanafunzi kuacha skuli na kukosa masomo ambako ni haki ya msingi ya kila mtu. Lakini changamoto nyingine ambayo kwa inajitokeza ni kupata matatizo ya kiafya kutokana na wakati mwingine jua, mvua.
Hamadi Ali, naishi mjini Kiuyu. Sasa mpaka saa hizi twaiomba serikali tufanyiwe mpango na sisi tujengewe skuli ya sekondari. Watoto wahangaika, waondoka hapa 11:30, wafika skuli saa 1:15, saa 1:30, wakifika wapigwa, na ikiwa hawapigwi watoleshwa mafyagio.
Kiukweli skuli yetu ina uhaba vikalio. Kwa hiyo sasa naiomba serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kutuboresha katika masuala zima ya vikalio, kwa sababu wanafunzi, idadi kubwa ya wanafunzi wanakaa chini, hawana vikalio.
Ni mtu ambaye kama hata Mwenyezi Mungu hakunilinganisha aliyekuwa ajua na aliyekuwa hajui. Sasa elimu ni kitu kilichokuwa bora zaidi. Na serikali ikiwa kama itafanya msukumo wa kwa habari ya kuwahimiza vijana kusoma, basi itakuwa ni tutafaidika sisi wazazi na hata serikali na vile vile itafaidika. Na majengo yaliyopo ni mabovu, mabovu hasa. Ndio sasa tunahitaji kujenga majengo mengine ya kisasa. Tunahitaji kujenga majengo mengine ya kisasa, ijulikane sekondari ni ipi na ijulikane msingi ni ipi, kwa sababu majengo yaliyopo ni mabovu. Sasa tunahitaji yengine, kama serikali ina haja ya wananchi.
Tuliambiwa kwamba wanafunzi wanakwenda masafa marefu.